Jihakikishie kupata habari zote muhimu kutoka Tanzania na duniani kwa ujumla kwa kusubscribe channel hii ya Swahili Media. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza kitufe chekundu hapo chini kilichoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuruhusu notification zote. Mimi naitwa Nezia Morris, karibu sana. Usichokijua ni kwamba tokea mashindano ya kombe la dunia FIFA World Cup yaanzishwa mwaka 1930, ni vijana watatu tu wenye asili ya Tanzania waliowahi kushiriki mashindano hayo maarufu zaidi duniani, ambao ni miezi kadhaa tu imepita tangu Ufaransa inyakue taji hilo kwa mara ya pili kwenye fainali zilizofanyika huko nchini Urusi. Wafuatao ndo vijana hawa watatu wenye asili ya Tanzania ambao baba zao walikuwa ni Watanzania waliowahi kushiriki katika mashindano hayo. Wa kwanza kabisa ni Yusuf Poulsen. Yusuf Poulsen ni mmoja kati ya wachezaji waliofanya vyema zaidi huku akichezea timu ya taifa ya Denmark katika kombe la dunia Urusi mwaka 2018. Poulsen alifunga bao pekee katika mchezo dhidi ya Peru na baadaye kutawazwa kuwa mchezaji bora wa mechi na FIFA. Poulsen ndiye mchezaji wa kwanza wa asili ya Tanzania kucheza fainali za kombe la dunia na pia aliweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza wa asili ya Tanzania kufunga bao. Poulsen kwa sasa anakipiga huko klabu ya RB Leipzig inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani maarufu kama Bundesliga. Pongezi nyingi ziende kwake Yusuf Poulsen. Lakini pia mtu wa pili ni Patrick Jan Mtiliga. Patrick Mtiliga kwa sasa ameshastaafu soka. Alizaliwa tarehe 28 Januari mwaka 1981 ambapo babake alikuwa ni Mtanzania. Mtiliga alikuwa beki na alichezea timu ya taifa ya Denmark pia mechi 6 na alikuwa ameteuliwa kikosi cha wachezaji 23 wa kucheza kombe la dunia mwaka 2010 lililofanyika huko nchini Afrika Kusini. Lakini hata hivyo Denmark haikufanikiwa kuingia katika fainali hizo. Denmark waliondolewa kwenye michuano hiyo hatua ya makundi baada ya wao kumaliza nafasi ya tatu katika kundi. Katika soka la kulipwa, Mtiliga alichezea klabu kadhaa za Denmark na Uholanzi kabla ya kuhamia Malaga ya Uhispania mwaka 2009. Mwanzoni mwa mwaka 2010 aliumizwa kwenye pua na Cristiano Ronaldo wa Real Madrid, jambo lililomfanya kutokucheza kwa muda wa wiki tatu. Aliondoka Malaga Juni 2011 baada ya mkataba wake kumalizika na kujiunga na FC Nordsjælland ya Denmark ambapo alimalizia uchezaji wake mwaka 2015 baada ya kuwachezea mechi zipatazo 150 na kufunga mabao 5. Kijana wa tatu aliyeingia katika historia hii anafahamika kwa jina la Marcus Rashford. Marcus Rashford ni mmoja kati ya wachezaji waliofanya vyema zaidi huku akichezea timu ya taifa ya England katika kombe la dunia lililofanyika mwaka jana mwaka 2018. Rashford alizaliwa visiwani Zanzibar mnamo tarehe 31 Oktoba mwaka 1997. Unaweza kuona ni kijana mdogo kabisa mwenye umri wa miaka kama 21 hivi. Star huyu anatamba na Manchester United ana asili ya kichotara kutokana na mama yake kuwa Mzanzibari huku baba yake akiwa ni Mwingereza. Hao ndo vijana watatu pekee wenye asili ya Kitanzania walioweza kucheza katika mashindano makubwa ya mpira ya kombe la dunia. Tuzidi kuombea nchi yetu Tanzania, angalau msimu ujao hata kipindi kingine timu yetu iweze kushiriki katika mashindano hayo. Wewe unaonaje hicho kitu kinawezekana kweli? Mtu ambaye hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Nezia Morris, usisahau kushare na kulike. Asante sana kwa kutazama Swahili Media. Mimi naitwa Nezia Morris kutoka hapa Swahili Media. Kama bado hujasubscribe channel hii, please subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata updates zote kutoka ulimwenguni. Asante sana kwa kutazama.